Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Tukiwa tunaendelea na interview yetu na kijana Rama ambaye yeye aliweza kwenda kukata kidole, mwisho wa siku kikamletea matatizo mpaka kufikia wakati mguu kukatwa, na kama mnavyoona hali yake ya mguu mpaka kuweza kufikia hapo ambako ameweza kufikia. Na Bwana Rama, matibabu kwanza ya mguu wako mpaka kufikia hapo alipofikia, matibabu yaligharamiwa na nani? Watanzania wengi wanataka kulijua hili kwa sababu kuna wengine ambao wanatamani kuzipata nafasi kama ulio na nafasi uliyoipata wewe ya kwenda kukata kidole. Kwa hiyo matibabu nani ambaye anaigharimia haswa?
Matibabu waligharamia awa nani, aligharamia wakala wangu ambaye kuhusu swala la kukata vidole ndo aligharamia, kwa sababu hiyo ilikuwa ni nje ya uwezo wangu, kwa sababu tulivyokubaliana kwamba ilikuwa lolote la kutokea ni yeye ndo alikuwa anatakiwa wagharamike kuhusu kunitibu.
Sasa na ulisema kwamba ulivyotoka kule walikupatia advance. Advance ilikuwa ni kama dola ngapi hivi?
Ilikuwa ni dola 5,000.
Dola 5,000 kwa haraka haraka ni kama milioni 11 na kitu. Na vipi kuhusiana na usafiri, jinsi ya kukusafirisha kutoka kule mpaka kufika huku, ilitumika hiyo hiyo dola 5,000 yako aliyokupatia au walikugharamia wao wenyewe usafiri?
Hapana, kila kitu waligharamia wao.
Kwa hiyo wewe ulirudi na dola 5,000 yako kama dola 5,000 yako.
Ndio, kwa sababu hela yangu mimi walionipa kukata kidole mi ilikuwa ni pale pale, wala ilikuwa haihusiani na kuhusu usafiri wala matibabu.
Na mara tu baada ya kumaliza kukukata kidole, hiyo dola 5,000 ambayo walikupatia kama advance, walikupatia kwa muda gani?
Walinipatia kwa siku 3 baada ya kukata kidole.
Siku 3 baada ya kukata kidole. Na kukusafirisha, walikusafirisha baada ya kwamba wameshakupatia hiyo dola 5,000, yani kwamba walikupatia kwanza dola 5,000 alafu ndipo wakakufanyia process za kukusafirisha.
Ndio, kwa sababu mimi wakati nikiwaambia kuhusu masuala ya kurudi kwetu walikuwa tayari washanipa hiyo advance.
Sawa. Na hiyo nyingine walikupatia kwa muda gani? Hiyo iliyobakia dola 5,000 nyingine. Maana ulituambia kidole kidogo kina kosti dola 10,000. Wameshakupatia dola 5,000. Hiyo dola 5,000 nyingine walikupatia kwa muda gani?
Ile walinipatia baada ya kuja Tanzania, ndo nilikuwa nimeachia namba zangu za akaunti, na kusema kweli hawakunichelewesha sababu nilipokuja Tanzania huko nilimaliza siku 2, siku ya 3 mama alikuwa tayari ashasoma.
Kabla tujaendelea kuweza kuijua matumizi ya hizo fedha na vitu vingine kama hivyo, serikali ya Zimbabwe haiamini hili swala kwamba ni kweli kuna watu ambao wanahusika na masuala ya kukata vidole katika nchi yao ya Zimbabwe. Wewe unawaambia nini watu wa serikali, watu viongozi na serikali nzima ya Zimbabwe?
Swala hili lipo, ala serikali wala haitambui, ila swala hili lipo kwa sababu wale mawakala wanatembea wakikuta sehemu watu wamekaa, kuna ambao wanakata vidole pale pale.
Sawa. Na je, kwa utaalamu wako nafikiri serikali ya Zimbabwe wafanye nini? Walipokee swala hili liwe kama biashara nyingine ama walikemee?
Kwa mimi ninavyoona ni bora walikemee, kwa sababu pia lasababisha madhara kama haya, watu wengine wanaweza wakaja wakawa vilema.
Sasa mara tu baada ya kuweza kupewa dola 5,000 yako na kuja kumaliziwa dola 5,000 nyingine iliyobakia, plani zako wewe ni zipi kuhusiana na hizo fedha ambazo umepatiwa? Kwa sababu ukiangalia hali yako sasa hivi ni mtu ambaye huwezi kutembea, ni wa kushikwa mkono, kutembea kupitia magongo, kigali na vitu vingine kama hivyo. Na plani yako wewe ni zipi kuhusiana na hizo fedha?
Na kwa mimi wakati nilivyozipata nilifungua biashara.
Biashara gani?
Nilifungua duka la nguo pale Sinza, nikaja nikafungua tena maduka mawili ya simu Magomeni.
Sasa na maduka ya nguo unayo mangapi? Ulifanikiwa kufungua mangapi? Na maduka ya simu nayo ulifanikiwa kufungua mangapi?
Duka la nguo nilifungua moja, maduka ya simu nilifungua mawili.
Sasa maduka ya simu ulifungua pale Magomeni, sawa. Na vipi kuhusiana na kuyatembelea maduka yako? Unayatembeleaje kwa hali yako ulionayo? Au unakaa tu nyumbani na kuletewa mapato na matumizi ukiwa nyumbani?
Pana nilinunua pia na usafiri, wa kunizungusha hapa na pale kulingana na hali yangu hii. Na dereva wangu pia naye nimemwajiri naye anajipatia kipato kwa ajili ya kuniendesha.
Sawa sawa. Na pindi tunapoondokaga hapa kwenda kutembelea maduka yako, ni unatumia njia gani kuweza kujua kwamba duka limeingiza hasara ama limeingiza faida? Kwa sababu ukiangalia ni muda mchache sana tokea umeweza kufungua hayo maduka, na kwa hali yako ya mguu ina maana muda mwingi unakuwa uko nyumbani, kwa hiyo unakuwa haupo kwenye shughuli zako za kazi kufuatilia maduka yako. Pindi unapopata nafasi ya kutembelea maduka yako, unatumia utaratibu gani kuweza kujua kwamba duka hili limeingiza hasara ama faida?
Najua kwa sababu mzigo huwa naagiza mwenyewe, pia na kuhusu kubageni masuala ya bidhaa zangu huwa na bageni mwenyewe. Kwa hiyo pale nikija kuangalia hesabu kwa kuna shoti lazima nitafahamu. Ndio.
Sawa sawa, pole na hali yako ambayo naiona hivyo kwa hali iliyokuwa. Je, fedha ya dereva ambayo unakuwa mlipa dereva inatokana katika maduka hayo hayo?
Ndio inatokana kwa sababu hapo hapo ndo nilipowekeza pesa zangu na ndo zinaponipa mzunguko na ndo ninapotolea matumizi yangu hapo hapo.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na watu ambao umewaajiri katika maduka hayo? Ni miongoni mwa ndugu zako ama ni watu tu binafsi ambao umewatangazia ajira wakajitokeza?
Ni pamoja na ndugu zangu.
Sasa na vipi uweke ndugu zako wakati kuna watu wengi wengi tunafahamu kwamba ndugu huwa sio watu wazuri sana katika kufanya biashara, kwa sababu tunaamini kwamba ukimweka ndugu katika biashara wanakuwa wanainyonya, wanaishusha chini biashara ile. Kwa nini uwaweke ndugu na sio watu binafsi?
Inategemea. Pia inategemea na ndugu. Kuna pale inategemea pia wakati kuhusu mimi ikitokea shoti pale, kwa sababu nilipokuwa tukiandikishana kwenye mkataba ni kwamba tumeandikishana kwenye mkataba. Ikitokea shoti pale ni kwamba ni yeye atawajibika.
Wanawajibika.
Na pia nimeamua kufanya hivyo ili kuweka pia mzunguko na pia kuepusha lawama kwa na ndugu, kwa sababu unaweza ukasema waajiri watu wa pembeni, pia kwenye familia ikakuona kama wewe unanyanyapaa familia.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na mtu anayekuangalia? Maana toka nimekuja sikuona mtu yeyote hapa akiwa anazunguka zunguka wala kuingia kuangalia. Ni nani ambaye anashughulika na swala zima la kuiangalia afya yako, kukuhudumia, mfano chakula, maji na vitu vingine kama hivyo?
Hayupo kwa sababu hapa ametoka ameenda sokoni, kwa sababu na pia nilimwambia kabisa kuwa leo nina wageni wangu. Kwa hiyo hapa tukishamaliza kipindi nisi mtapata chochote kitu.
Sasa basi sawa, hamna shida. Na kikubwa ambacho nahitaji kukijua, imekuwa ni vigumu sana kwa watu wengi waliokutwa na tatizo kama hili kutoa taarifa kwa waandishi wa habari kama sisi ili tuweze kufika na kuweza kupata mawili matatu. Ilikuwaje mpaka wewe kufikia wakati kuwasiliana na sisi tuweze kufika hapa na kuweza kufanya interview ama kuweza kutoa maneno mawili matatu kuhusiana na hali yako? Kipi kikubwa haswa ulichokuwa unataka kuwafikishia Watanzania juu ya hali yako?
Kwa mimi nilichoamua kuitia hapa ni kwa sababu ya hii swala la kukata vidole. Kukata vidole kupo na hii biashara inafanyika. Na baadhi ya watu kila siku watu wanaingiza mamilioni ya hela. Kwa sababu utaingiza hela, ila madhara yake ndio kama haya. Utakata kidole kimoja utapewa hela, mwisho wa siku na siku na shangaa unajua unakata mguu. Wengine pia inawapelekea hata kufa kwa sababu kuna pale unaweza ukakatwa kidole, ashangaa tu mwisho wa siku damu zinatoka tu, kidonda kikauki, mwisho pia inatokea inapelekea mpaka kupoteza maisha.
Sawa sawa. Na nafikiri kabla ya tatizo hili kukukuta ulikuwa katika mahusiano na msichana labda. Sasa vipi kuhusiana na tatizo hili baada ya kukukuta? Yeye yule mwanamke wako ama msichana wako ambaye ulikuwa naye katika mahusiano amelipokeaje hili?
Alilipokea, lakini pia akili za wanawake siwezi sema kwa ubaya, ila pia akili zao mi sijui kwa aliwaza nini, sijui yuko kwa mimi kwa sasa hivi kwa ajili ya hela au kwa ajili ya hali yangu, siwezi jua.
Na je, uko na ukaribu naye sana, labda kuja kukutembelea, kushinda na wewe hapa, kukuhudumia kama hivyo?
Ndiyo huwa anakuja mara kwa mara, anakuja tunashindana kutwa nzima hapa, pia na anaondoka anaenda kuendelea na mambo yake.
Sawa sawa. Na baada ya kuzipata hizo fedha ambazo unadai kwamba umefungua maduka mawili ya nguo pamoja na duka moja la simu, wazazi kama wazazi waliafiki vipi baada ya kuzipata hizo hela? Uliwashauri wazazi juu ya kufanya biashara hizo?
Ndio tulishauriana na pia wakanipa pia wazo wa kufanya hiyo biashara.
Wazazi ndo walikupa wazo hilo la kuweza kufanya biashara hizo za kufungua maduka ya nguo na simu.
Ndio.
Biashara yako inaendaje kwa sasa hivi?
Kusema kweli biashara ndio inaenda kwa sababu kulingana pia na hali hii ilipokuwa sasa hivi kupata pesa pia kwa ugumu. Ila nashukuru Mungu biashara inaenda vizuri.
Kwa hiyo unatokea ulivyofungua biashara, plani zako zile za kuweza kuifungua biashara mpaka sasa hivi, unataka kuniambia kwamba zimeweza kukamilika kwa asilimia ngapi?
Nahisi zitakuwa sasa hivi kwa asilimia naweza nikasema kwenye 65 kwa sababu matunda nayaona na biashara pia inaenda vizuri.
Sasa mtangazaji naamini msikilizaji wa Msafi Media na mtazamaji wa Msafi Media, ndio kama hali halisi ambavyo mmeweza kuisikia na namna ambavyo kijana huyu ameweza kujielezea kwamba fedha zake ameshazipata na ameshaweza kuzifungulia biashara. Ametuambia kwamba amefungua biashara Magomeni, lakini pia Sinza na maduka ya nguo. Kwa hiyo sio vibaya tukaweza kumtembelea na kuweza kumsupport kwa hali yake aliyonayo ili aweze kufikia wakati naye ajimudu. Lakini pia ametoa rai kwa vijana wengine ambao wao wako muda wote wanawaza kwenda kutoa vidole na hali kama hivyo ilivyo, kwamba sio vizuri kwa sababu madhara yake baadaye ni makubwa sana. La mwisho tumalizie, unataka Watanzania wasapoti kitu gani kwako kwa hii hali ulionayo? Nini wakusapoti ambavyo una imani kwamba utakuwa umepiga hatua?
Ni hivyo waweze kunipa support kwenye biashara zangu, kuungisha biashara, kuungisha bidhaa zangu ili tusukumane hapa na pale kwa ajili ya kujipatia kipato.
Sawa sawa, basi nashukuru kwa time yako kubwa ambayo umeweza kunipa tokea tunaanza interview mpaka sasa hivi tuweza kumaliza interview. Lakini pia tunaomba kwamba tatizo lolote litakalo tokea juu yako uweze kutujulisha na sisi tuweze kufika ili tuweze kuwafikishia Watanzania wengine kwa hili ambalo limeweza kukukuta.
Sawa sawa.
Bwana, nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutembelea katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Thank you.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.